Zipo njia mbalimbali za kusafisha masikio ikiwemo utumiaji pamba, lakini hapa tulipata wanatumia mshumaa spesheli kutoa uchafu kwa masikio. Kwanza unawashwa.
Tunawasha hiyo candle, inawaka for just a minute maybe, and then inasuck hiyo uchafu wote kutoka kwa masikio. Alafu utaipata tukizima imestick kwa hiyo ndani ya hiyo nini, hiyo candle.
Ni mbinu inayotumiwa kusafisha masikio ya watu wazima au watoto wenye umri wa miaka 2 au zaidi.
Huwa inasaidia kutoa hiyo uchafu, hiyo wax, na huwa inasaidia eardrum katika ile kusikia. Ukiwa na infection yote ya sikio pia, kuna wengine huwa wanatoka kitu kama uzaa uzaa hivi, pia inatibu. Yeah. Lakini mostly sana ni kutoa hiyo wax, na pia hata after umefanyiwa you feel different cause pia unaanza kusikia vizuri kuliko vile ulikuwa. Unaweza kaa hata like a month before hata usikie itching kwa masikio. So unaweza take time after na repeat the same thing. Wax huwa inavuta, ukiwa na nyingi zaidi itajaa hapa hivi. Iko hivyo.
Tu hivi sasa unajisikia vipi after umefanyiwa hiyo procedure?
Sahii nasikia vizuri. Saa ile masikio yangu ilikuwa imeblock na sahii nasikia niko sawa. Na hii ni njia moja unique nilikuwa nimeona, sasa nikaona nijaribu.
Haukuogopa moto kuwekewa kwa masikio?
Hata nilikuwa curious, nilikuwa nataka kuona venye ilikuwa ina work first time, so hii second time already nilikuwa najua ni nini inafanyika. Yeah.
Msisitizo uliopo ni kwamba masikio yanafaa kuachwa yajisafishe kimaumbile, huku mbinu za kutumia vifaa vya kuchokonoa masikio ikipingwa vikali, kwani inaweza kuharibu masikio au kusababisha vidonda.
Kuna difference ya zile spring, kuna spring zingine huwa zinatumiwa kutolea uchafu, na pia kuna hizi earbud. Ukiingiza kuna mahali haiwezi fikia. Hii inafanya kusuck mpaka zile ziko ndani kabisa. So ile kitu unique na kitu nimeipendea hii ear candle ni eti inavuta. Yeah.
Na asili yake ni mtindo kutoka wapi labda?
Asili yake imetoka China. Yeah. Na pia imekuwa ikitumika US, pia wanaifanya na India.
Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.